Jambo mtazamaji wa Mlimani TV na karibu katika kipengele cha JAHARA, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi cha Mlimani leo asubuhi, na nikukaribishe katika kipindi chetu cha mada, na mada yetu mezani inasema uwekezaji katika elimu kwa watoto, na nipo na mgeni wangu kutoka ustawi wa jamii halmashauri ya jiji Ilala, ambaye pia ni mratibu wa masuala ya malezi ya watoto daycare kwa elimu ya awali, anaitwa Susan Boniface Mdesa. Nikukaribishe sana.
Asante.
Labda tuanzie hapa moja kwa moja katika mada yetu tunaposema uwekezaji wa elimu kwa watoto. Tunaposema uwekezaji tunaelewa nini hasa?
Asante mtangazaji. Tunaposema uwekezaji wa elimu kwa watoto, tunaangalia masuala mazima ya mtoto anatakiwa aweje ili aweze kuja kuwa mtu bora katika kipengele cha elimu. Kwa maana hiyo, wataalamu wameangalia kipengele hiki kwa nyanja kuu tatu. Kipengele cha kwanza tumeangalia mtoto jinsi anavyotakiwa kuwa tangu akiwa tumboni mpaka anapozaliwa, ili aweze kuja kuwa na mapokeo mazuri ya elimu, lazima awe ameandaliwa. Mara nyingi mtu akisikia tu ni kuwekeza kwa elimu, anafikiri unawekeza tu kwa mtoto ambaye hajaandaliwa. Lakini kwa hali ya uhalisia, ukienda inavyotakiwa, mtoto anatakiwa aandaliwe tangu akiwa tumboni. Mtoto anapokuwa tumboni, tangu zile siku za kwanza mama akiwa mjamzito, anatakiwa mama apate lishe nzuri ili mtoto aanze kujengeka akili, ubongo, misuli tangu akiwa tumboni.
Naam. Tumeona swala la uwekezaji wa elimu kwa watoto katika jamii nyingi za hapa nchini Tanzania, watoto wa kiume wamekuwa wakipewa kipaumbele sana ukilinganisha na watoto wa kike. Hii inakuwa inasababishwa na nini hasa?
Hii ni dhana potofu tu kwa jamii zetu zilizopo, hasa jamii za Kiafrika. Tunaamini sana mtoto wa kiume ndo anatakiwa kujengeka vizuri kwenye elimu ili aje awe labda kichwa, awe ni msimamizi wa familia. Lakini kwa uzoefu tulionao au kwa elimu zilizopo, ukimwelimisha mtoto wa kike ni mtoto ambaye anakuja kusimama vizuri kifamilia, kwenye jamii, hatimaye hata kwenye taifa.
Nini kifanyike hasa kuondoa dhana hii kwa wanajamii?
Tuendelee kuwatengeneza watoto wote. Mtoto ni mtoto. Tangu kama nilivyosema, tangu akiwa tumboni, mtoto unapokuwa umembeba tumboni, hujui umebeba mtoto wa aina gani. Kwa hiyo mama anatakiwa amlinde, amtunze, apewe lishe nzuri ili mtoto atakayezaliwa aweze kuwa ni mtoto bora, mtoto ambaye atakuwa na uwezo wa kupokea elimu. Hata wewe mzazi utakapokuwa umewekeza elimu sasa, wakati umemwandaa tangu akiwa amezaliwa, basi atakuwa ni mtoto ambaye ana elimu nzuri.
Tunaposema uwekezaji wa elimu kwa watoto, tunamaanisha watoto wote kupata elimu bora. Na tunaanzia ngazi ipi? Ngazi ya elimu ya awali au sekondari au vyuo vikuu? Maana kuna wanafunzi wengine wanafika vyuo vikuu wakiwa na miaka 17 ambao bado ni watoto, nao wanahitaji uwekezaji katika swala zima la elimu.
Asante mtangazaji. Tunaposema uwekezaji, ndio maana nimekutangulizia kwamba mtoto anatakiwa alelewe tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Anapokuwa amelelewa vizuri kuanzia kwenye makuzi ya ubongo, makuzi ya misuli yake, ina maana mtoto atakapokuwa amezaliwa sasa anahitajika pia apewe uchangamshi. Uchangamshi ni pamoja na kumpa vitu vile vya kuchezea, pamoja na kumwanzishia elimu ile ndogo ndogo ambayo itamjenga baadaye atakuja kuwa yuko vizuri kwenye elimu. Tunaona mtoto anapokuwa amefika miaka 2 anatakiwa aanzishiwe elimu ya awali ambayo ndio uwekezaji wenyewe. Kama mtoto ambaye amepata lishe nzuri akiwa tumboni, lishe nzuri akiwa amezaliwa, amenyonya vizuri miezi 6 bila kupewa kitu chochote, baadaye akaongezewa vyakula, ina maana atakapofika sasa umri wa kwanza lile darasa la awali, yuko tayari kupokea vile ambavyo atakuwa afundishwe, na atakuwa huyu mtoto yuko vizuri kwa sababu makuzi ya ubongo yako vizuri.
Wazazi wana wajibu wa kufanya uwekezaji kwa watoto wao mpaka wakiwa na umri gani hasa?
Asante. Watoto wana wajibu wa kuwekeza kwa watoto wao kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8. Ukiwekeza vizuri kwenye huu umri, ina maana mtoto tayari umeshamwandaa vizuri. Kwa hiyo huko mbele itakuwa ni rahisi tu. Hata mtoto anapoenda shule, wale watakao kutana na huyo mtoto tayari watakuwa wanamtengeneza tu kirahisi, lakini mtoto ameshaandaliwa.
Ndio, asante sana. Huo uwekezaji unaosema kuanzia miaka 0 hadi miaka 8 hasa, unakuwa mzazi anatakiwa awekeze kwenye nini sasa, kuachana na masuala mazima ya lishe?
Pamoja na lishe, mtoto anatakiwa amwekee kwenye uchangamshi, anunue vitu vya kumchangamsha mtoto. Tunasema usisimuzi na uchechemuzi. Unamwekea vitu ambavyo mtoto vitamfanya aweze kusisimka au aweze kukua, tunasema kuwa stimulated kwenye ubongo, ili ile milango mitano ya fahamu iweze kufunguka. Ikiweza kufunguka ile milango mitano ambayo nafikiri unaijua mtangazaji, kuna kugusa, kuna kunusa, kuna kusikia, kuna kuona, kuna ulimi kuonja.
Kuonja.
Hivyo vyote vikifunguka, ni rahisi kwa mtoto kuja kupokea vizuri kile kitu ambacho atakuja kupewa kinachohusiana na elimu.
Turudi sasa kwa jamii kwa ujumla. Sasa jamii inawezaje sasa kuwekeza katika swala zima la elimu kwa watoto? Jamii kwa ujumla inaweza vipi kuwekeza?
Kwa jamii kwa ujumla, naweza kusema ili tuwekeze kwa watoto wetu ni lazima masuala ya lishe huwezi kukwepa, kwa sababu mtoto asipopata lishe nzuri lazima anakuwa na udumavu kwenye ubongo. Mtoto akiwa na udumavu, hata umpe elimu ya aina gani hawezi kupokea. Lakini kama tutawekeza kwenye lishe vizuri, tukaja tukawanunulia hivyo vitu vya kuwachangamsha au katengeneza, sio lazima ununue, sababu tunaweza kusema kununua labda hali ngumu ya uchumi, lakini tunaweza tukatengeneza vitu rahisi kutumia material tulizonazo au vifaa tulivyonavyo, ukavinakshi vizuri vikamchangamsha mtoto, na mwisho wa siku mtoto utakuwa umemwandaa vizuri.
Ni kwa namna gani, yani madhara gani ambayo mtoto anaweza kuyapata asipofanyiwa uwekezaji mzuri?
Mtoto asipofanyiwa uwekezaji mzuri, kwa mfano ile miaka 0 mpaka miaka 3 ndio miaka ya kumtengeneza mtoto ili aje awe mzuri. Lakini ukimkosea hapa, at least ukifika hii miaka 3 5 iliyobaki mpaka ifike 8, unatakiwa umkarabati aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida ili baadaye aje awe vizuri. Lakini ukimkosea hii miaka yote mpaka 8 amefika, kweli inakuwa ni ngumu. Mtoto atakuja kuishia elimu ya kawaida ambayo yani atakuwa sio mtu wa kupokea, atakuwa sio mtu wa kujifunza.
Wewe kama mratibu unayehusika na masuala ya malezi ya watoto, daycare, na unatoka katika taasisi ya ustawi wa jamii halmashauri ya jiji, unakuwa unatoa elimu gani? Nyinyi mnakuwa mnatoa elimu gani labda kwa wazazi au kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na swala zima la uwekezaji wa elimu kwa watoto wao?
Mi kama ni mratibu, kitu ambacho kikubwa nachopita na kuwaeleza, kwanza kuwaelimisha wazazi wajue namna ya kuwalea watoto. Kwa mfano wazazi wengine wamejikita kwenye uchumi, wanasahau kuwapa lishe watoto. Hiyo ni kosa, kwa sababu inapelekea mtoto kuwa na udumavu wa akili na mwisho wa siku hawezi kuwa anaelewa. Lakini pia kwenye hivi vituo vya kulelea watoto wadogo tumekuwa tukiwasisitiza kufuata miongozo inavyotaka, kuwe na elimu nzuri wanaoitoa, maeneo wanayokaa watoto yawe mazuri, ulinzi na usalama wa mtoto, lakini pamoja na lishe safi, mazingira safi ya kuzuia magonjwa. Mtoto pia akiwa anakutana na magonjwa mara kwa mara hawezi kuperform darasani, lazima atakuwa na unyongefu. Lakini pia kuna misuli ambayo inatakiwa iwe imekomaa kutokana na chakula anachokula. Kwa hiyo mtoto mpaka aaminiwe tu. Mara nyingi tunawafundisha mzazi aliyekuamini kukuletea mtoto umlee, unatakiwa umpe elimu iliyo salama, umpe lishe iliyo salama, ili mwisho wa siku yule mtoto aendelee kukua. Sababu mama sasa amekuamini wewe kukuletea mtoto, kwa hiyo yule mtoto anatakiwa akue mikononi mwako, unatakiwa umlinde, uhakikishe amekula na ile elimu anayopata imsaidie.
Je, ni sahihi wazazi kuwapeleka watoto wao wakiwa wachanga katika vituo vya kulelea watoto?
Sio sahihi. Mtoto akiwa mchanga anatakiwa alelewe na baba na mama, anatakiwa apate yale malezi na makuzi ya wazazi. Wanapelekwa hivyo labda inapotokea kunakuwa na sababu maalum.
Hii elimu nyie mnakuwa mnaitoa vipi labda kwa wazazi waache hii tabia ya kuwapeleka watoto wao wakiwa bado wachanga katika vituo vya kulelea watoto, ambao wanakuwa wanapeleka labda asubuhi wanakuja kuwachukua jioni, mzazi hajui mtoto wake alishinda vipi, amepata elimu gani? Nyie mnakuwa mnatoa elimu gani hasa?
Tunawafundisha kuna kitu kinaitwa parenting skills ambayo inatakiwa mtu awe committed na kumwangalia mtoto wake. Lakini kuna wazazi wengine, kwa mfano, wanaweza kuta mama anawalea watoto peke yake.
Kwa hiyo tunawapa elimu. Wazazi pia ni sehemu ya familia. Wanaume wanatakiwa walee watoto, sio kuwaachia wakina mama tu. Mama wakati mwingine anashindwa kulea kwa sababu nakuta ana majukumu mengine, anatakiwa akatafute kipato, watoto wale waje wapate chakula, lakini wanasahau hilo eneo la kuwapa malezi. Lakini wakiwa wamesimama pamoja, tuna uhakika watalea watoto vizuri, na mwisho wa siku watoto watakuwa na malezi mazuri, watakuwa na elimu nzuri.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, nikukumbushe tu mada yetu mezani ni uwekezaji katika elimu kwa watoto. Mratibu anasema kwamba wazazi wote wawili wahusike katika swala zima la kulea mtoto, na ili mtoto aweze kupata elimu bora lazima wazazi wote washiriki katika kumlea na kumpeleka shule na sio kumpeleka katika vituo vya kulelea watoto. Wazazi wote hasa wanaume ambao muda mwingi wanakuwa hawakai na watoto wao, wanaaswa kukaa na watoto wao katika swala zima la elimu, wahakikishe watoto wao wanapata elimu bora. Na sasa labda tuendelee hapa. Wazazi wengi wanafikiri labda kuchangia fedha mashuleni ndio kufanya uwekezaji, na wakiachana na swala lingine kama muda. Nini kifanyike sana?
Kwa kweli kuchangia fedha mashuleni sio malezi bora. Malezi bora ni mtoto mwenyewe kwanza anataka attachment na mzazi. Wakati mwingine anatamani amuone baba, amuone mama, anamkosa. Asubuhi mtoto anaamka, anaandaliwa na msichana wa kazi, anapewa chakula na msichana wa kazi. Akitoka hapo anaenda kukutana na mwalimu. Mwalimu anaweza akampa ule upendo unaotakiwa kwa sababu ana malezi, ana elimu ya malezi. Lakini mtoto anaporudi nyumbani tena anakutana na msichana wa kazi, baba na mama hawajarudi. Mwisho wa siku huyu mtoto kwanza anakuwa na upendo hafifu au upendo mdogo. Hawezi kuwa na upendo na wazazi, sababu mtu aliyemzoea ni mlezi ambaye ni house girl, lakini shule amemzoea mwalimu. Kwa maana hiyo tunapoteza kizazi chenye upendo. Watoto wengi wanakuja kukua wanakuwa hawana upendo. Tunakuja kusema watoto wa kizazi hiki hawana upendo, lakini kumbe tumeanza wazazi wa kizazi hiki hatuna upendo. Hatuna upendo kwa kuwa na attachment ya watoto. Mwisho wa siku mtoto anakuwa hana upendo na mzazi.
Nini kifanyike hasa kwa wazazi waweze kuwa na muda na watoto wao, waweze kumkagua mtoto wake kama ameenda shuleni, amesoma nini, ameandika wapi? Nini kifanyike hasa ili wazazi waweze kuwa na muda na watoto wao wakiwa majumbani?
Wazazi waweze kutenga muda, ajue kipi kifanyike saa ngapi na nini kifanyike kwa wakati gani, kwa nani. Ana wajibu wa kutafuta kipato, ni sawa, apange muda wa kutafuta kipato, lakini apange muda wa kuwa na watoto. Hata siku ambazo watoto wanakuwepo nyumbani, hasa siku ambazo hawaendi shule au hawaendi kwenye haya madarasa ya awali, tunatakiwa wazazi tutenge muda wa kukaa na watoto. Mtoto naye anapenda kupendwa, anapenda amsikie mama anasema nini. Mama ana nafasi kubwa sana. Watoto hawa ni kama pipa tupu. Unapolijaza kile utakachokijaza wewe ndicho kinachojengeka kwa mtoto. Ukimjaza upendo atakuwa na upendo, ukimjaza chuki atakuwa na chuki. Lakini pia ukimjaza lugha mbaya, labda unamwachia jirani, hujui jirani anaongea nini. Ukimjazia vitu vibaya ndivyo atakavyokuwa navyo. Mwisho wa siku tutakuwa na familia mbovu, taifa bovu.
Wewe kama mratibu unakuwa unawasaidia vipi watoto ambao wanakutana na changamoto mbalimbali wakiwa katika mashuleni, labda wanakuwa wanachapwa, kuna unyanyasaji wa kijinsia, kuna ubakaji? Nyie kama ustawi wa jamii mnakuwa mnawasaidia vipi watoto hao?
Kwa kuwasaidia watoto hao, mara nyingi huwa tunapita kwa wale walezi kwenye hivyo vituo na kuwapa zile condition au tunawapa masharti. Watoto hawatakiwi kuchapa, bali watoto wanatakiwa kuelekezwa. Watoto wanaelewa, wanauelewa. Unapomchapa ina maana wewe umeshindwa kumuelewesha. Yani tunaweza kusema ni failures for educators or for parents. Unapompiga mtoto ina maana umekosa neno la kumueleza. Lakini kama utamueleza kwa upendo, mtoto ni binadamu, anaelewa. Kwa hiyo tunazuia uchapaji wa watoto mashuleni kwa kuwa encourage waongee nao zaidi kuliko kuwachapa.
Ukiachana na swala zima la kuwachapa watoto mashuleni, kuna swala lingine kama unyanyasaji wa kijinsia, kuna ubakaji. Sasa hivi tumeona kuna ubakaji wengi, watoto wadogo wanakuwa wakibakwa. Labda nyie mnakuwa mnawasaidia vipi hao watoto au mnakuwa mnafanya nini hasa?
Mtoto ambaye ambao wamebakwa au watoto ambao wako hatarini kubakwa, tunawaelewesha wazazi Kwa mfano watoto wadogo, wewe kama ni mzazi unatakiwa uwe naye karibu. Mtoto ukiwa naye karibu, kama kuna hatari ya kubakwa atakwambia. Unapojenga naye urafiki mtoto atakueleza mpaka yale masuala ambayo ni ya ndani kabisa, ambayo usipokuwa naye karibu kirafiki hawezi kukueleza. Lakini ukijenga naye urafiki, yule mtoto akiwa rafiki yako atakwambia. Lakini cha pili, tunawa encourage wazazi, mzazi usikae zaidi ya mtoto aoge mwenyewe mara 3 bila wewe kumuogesha. Ukimuogesha, kama kuna kitendo kibaya kimefanyika, ni rahisi kugundua, utajua. Kuna sehemu zingine utazigusa, atakuwa anashtuka, anaumia, utajua. Lakini tunawaachia wasichana wa kazi wanaogesha, saa zingine hawaogeshi vizuri, utajua mtoto ana tatizo, una upendo, mtoto hawezi kukueleza.
Labda turudi zaidi kwenye swala zima la elimu. Sasa hivi kuna elimu bure, na wazazi wengi wanaposikia neno au wanaposikia kauli ya elimu bure wanabweteka na kusahau au kuacha kufanya uwekezaji kwa watoto wao katika swala zima la elimu, kwa sababu wameshasikia kwamba elimu ni bure. Kwa hiyo mzazi anakuwa hafanyi jitihada zozote za kuwekeza katika elimu kwa mtoto wake. Nini kifanyike hasa kuondoa hii dhana kwa wazazi?
Kwa kweli bado elimu inatakiwa itolewe, uhamasishaji unatakiwa utolewe, na pia tunaweza tukaenda kwa ngazi ya juu zaidi. Serikali yetu au taifa letu linatengeneza miongozo. Kuna miongozo, kuna taratibu, kuna kanuni za kufuata ili mtoto aweze kupata malezi bora. Kwa mfano, mtoto katika umri wa miaka ya kwanza kabisa, kama mtoto hana mzazi, kama ulivyosema mwanzo, kuna watoto wadogo wanapelekwa mashuleni au wanaenda kuachwa na mlezi. Inategemea mazingira, labda mtoto hana wazazi. Kwa hiyo kuna mwaka 0 mpaka mwaka 1, kuna mtu anakuwa ametengeneza sehemu ya kuwalea watoto, anapelekwa huko. Lakini kuna miaka 2 mpaka miaka 5 pia wana sehemu zao za malezi, wanaenda wanalelewa huko, anapewa elimu yote, anapewa zile elimu za wazi za awali nilizosema, zile changamshi. Kunakuwa na vifaa mbalimbali vya kuwezesha watoto waweze kupata hiyo elimu. Kwa hiyo wazazi wanakuwa wanapewa hiyo elimu ya kuwapeleka watoto kwenye hizo sehemu, kwa sababu ukibweteka kwenye hiyo elimu ya bure, tukiangalia elimu ya bure inaanza miaka 6. Kwa hiyo huwezi kumwacha mtoto wako asubiri mpaka miaka 6 aje aingie ile elimu ya bure ndipo useme mtoto utakuwa umemjenga. Anatakiwa ajengewe uwezo kuanzia huku chini. Ukimjengea uwezo kuanzia huku chini, anapokuja kuingia sasa, hata kama hiyo ni elimu ya bure, atakuwa tayari ana msingi mzuri ambapo itakuwa rahisi yeye kupokea ile elimu.
Naam, na wazazi wanaposikia elimu bure wanaacha kufanya uwekezaji wa elimu katika kwa watoto wao. Na kuna wazazi wengine labda wanakuwa wanakosa fedha ni kutokana na hali ngumu ya maisha, kwa hiyo wanashindwa kufanya uwekezaji kwa watoto wao katika swala zima la elimu. Nyie kama ustawi wa jamii mnakuwa mnawasaidia vipi wazazi kama hawa?
Wazazi wenyewe wanapewa elimu ya malezi. Kuna watu ambao wanaweza wakakaa na watoto wakawa wanawapa namna ya kucheza, namna ya kuepuka zile hatari, kwa sababu wakiwa nyumbani pia wanaweza wakapata vitu ambavyo vinaweza vikawapelekea kwenye hatari. Mama lazima akatafute kwa ajili ya watoto, lakini pia atafute hata sehemu ambayo ina urahisi fulani watoto wapate yale malezi ya mwanzo. Lakini ukisema ukae nao umewafungia nyumbani, utakuwa pia hujafanya wajibu wako, kwa sababu yule mtoto mwisho wa siku akifika ule muda wa kwenda shule atakuwa hana hata uwezo kujua vile vinavyotakiwa. Atakuta wenzake wameshapata vile vitu vya mwanzo, yale malezi ya mwanzo hatayapata. Kwa hiyo mimi nawashauri katika uwekezaji wakumbuke kabisa kuna elimu ya awali, ili mtoto aweze kujengeka. Hata anapokuja kuingia hii elimu ya bure tayari atakuwa na msingi mzuri utakaomwezesha aweze kukopa.
Jamii kwa ujumla, labda tuseme labda jamii na inawasaidia vipi kushirikiana na taasisi mbalimbali, zinawasaidia vipi watoto ambao wako mitaani wanakuwa wanakosa elimu, wanakuwa hawaendi shule, jamii inakuwa inawasaidia vipi? Na nyie kama taasisi mnakuwa mnawasaidia vipi hawa watoto wote wa mitaani ili waweze kupata elimu?
Huwa tunawashawishi kama kuna mtu ana uwezo ambaye anaweza akatengeneza hata sehemu cha kuwakutanisha watoto, lakini kwa bei rahisi, ili wazazi wetu wasiweze kushindwa kwa sababu uwezo wao umetofautiana. Lakini pia katika miongozo ambayo imetengenezwa na serikali, Kulikuwa na wazo la kusema kila jamii, kwa mfano kila kata inawezekana wakaweka kitu kinaitwa community day cares ambazo zitakuwa za bei rahisi au ni za serikali bure, watoto waanzie huku chini kupata yale malezi ya ule uchechemuzi, ili baadaye watakapokuja kuanza kuingia kwenye ile darasa kubwa tayari wawe na ile elimu ya mwanzo.
Watoto ambao wenye ulemavu wamekuwa hawapewi kipaumbele katika swala zima la elimu. Hii nini kifanyike ili kuondoa dhana hii kwa wazazi na watoto ambao wana ulemavu waweze kupata elimu na waweze kuwa sawa na watoto wengine katika swala zima la elimu?
Kwanza ni kutoa elimu. Tunaendelea kutoa elimu. Kama mtoto mlemavu ni sawa tu na mtoto mwingine, isipokuwa mazingira tu yametofautiana. Kwa mfano, mtoto mlemavu hatakiwi kufungiwa ndani. Wazazi wengi wamekuwa wakiwafungia ndani, aidha kwa kukosa uchumi uliosimama au kwa akili yake mwenyewe au dhana ile ya kuona mtoto mlemavu hatakiwi kuchangamana na watoto wengine. Lakini pia kuna kipengele kiliachwa huko nyuma, watoto walemavu mazingira yao unakuta sio rafiki. Unakuta hata ukimpeleka labda kwenye shule, inawezekana chooni asiweze kwenda kulingana na miundombinu iliyowekwa. Kwa hiyo bado serikali inaendelea kulifanyia kazi. Kwanza wazazi wasiwafiche watoto, lakini pili, kila anayejenga shule, kila anayejenga hata kama ni daycare, ikumbuke kutengeneza miundombinu ambayo itawafeva walemavu wasiweze kuachwa nyuma.
Labda hicho kipengele, labda tumeona kuna changamoto kubwa sana ya mashule mengi kutokuwa na mazingira rafiki kwa watoto walemavu. Ni hatua gani mpaka sasa hivi imefikiwa na serikali labda kwenye swala zima la kuwekea mazingira rafiki watoto walemavu?
Baadhi ya shule zimeshajitahidi, wameshaweka kama ni chooni, unakuta kuna sehemu ambayo hata kama mtu ana wheelchair ataenda na wheelchair yake mpaka chooni, lakini bado miundombinu inaendelea kuboreshwa. Kwa mfano sehemu kama ukienda kule Magufuli Terminal basi stand kule, kituo kipya kile cha mabasi, kumewekwa miundombinu kabisa ambayo ukifika hata mlemavu inamwezesha kuingia.
Kituo kipya cha mabasi.
Ndivyo inavyoshauriwa hata mashuleni. Mwekezaji yeyote anayetaka kutengeneza shule awakumbuke walemavu. Lakini si tu wawekezaji, hata serikali zetu zinapojenga shule, wakandarasi, mainjinia wameshapewa hizo strategy za kutengeneza miundombinu ambayo itakuwa rafiki kwa ajili ya walemavu.
Miundombinu rafiki kwa ajili ya walemavu.
Ndio.
Na labda tuzungumzie labda nyie kama ukiwa kama mratibu wa malezi ya watoto, na mnakuwa mnatoa elimu kwa watoto hasa mkiwa mnapita mashuleni, labda watoto, kuna watoto labda wanakuta wana changamoto mbalimbali, wanaonewa nyumbani, wakiwa wakienda shuleni hawapati elimu bora, mnakuwa mnawasaidia vipi hao?
Tunapita mashuleni kutoa elimu, tunatoa elimu ya makuzi na malezi, tunatoa elimu ya kujitambua, tunatoa elimu pia ya kuona kama kuna dalili yoyote ya kufanyiwa ukatili, wajue namna ya kuripoti au kutoa taarifa. Kwa mfano, wanapokuwa mashuleni kuna vijana wengine au watoto wengine ambao wana ukatili wa ubakaji. Anapoona kuna dalili hizo, tunawafundisha namna ya kutoa taarifa mapema.
Na mnakuwa mnawalinda vipi sasa katika kutoa taarifa? Labda mtoto mwingine anaogopa kutoa taarifa, labda mwalimu wake atamchapa, mnakuwa mnawalinda vipi?
Tunakuwa tumeanza kuongea na walimu kabla ya kuongea na watoto. Kwa hiyo walimu wa malezi tunakuwa nao wakati tunatoa hizo elimu.
Ushauri wako kwa wazazi kuhusiana na swala zima la uwekezaji wa elimu kwa watoto wao?
Ushauri wangu kwa wazazi ni kwamba ili tuje tuwe na familia bora, lazima uwekeze kwa mtoto awe bora kielimu. Mtoto awe bora, na ili mtoto awe bora kielimu, mtoto anatakiwa apate lishe nzuri. Lishe nzuri ndio kila kitu, kwa sababu lishe nzuri itamjenga misuli, itamjenga ubongo. Hata unapompa elimu inakuwa ni rahisi kupokea, kwa sababu tayari ubongo uko tayari. Lakini pia tutakapokuwa na mtu mmoja mmoja ambaye ameandaliwa vizuri katika elimu, tutakuja kuwa na jamii nzuri ambayo itakuwa na matokeo mazuri. Lakini si tu jamii nzuri, tutakapokuwa tumewaandaa vizuri, tutakuja kuwa na taifa zuri ambalo litakuwa na viongozi wazuri, au tutakuwa na mama bora na baba bora.
Kwa kumaliza, labda ungezungumzia vitu gani muhimu ili mzazi anayetutazama kwa sasa hivi aweze kuvijua, vitu muhimu katika uwekezaji wa elimu kwa mtoto. Vitu gani mzazi anatakiwa kuvijua?
Mzazi vitu anavyotakiwa kuvijua, kwanza anatakiwa kujua kabisa mtoto, unapokuwa na mtoto mdogo, cha kwanza anatakiwa apate lishe nzuri, lakini pili anatakiwa aandaliwe elimu, lakini mtoto huyo huyo anatakiwa atibiwe, aondolewe maradhi ya aina yoyote. Maradhi yanarudisha sana nyuma uelewa wa mtoto. Kwa hiyo matibabu ni kitu cha muhimu sana, ukianzia tangu mtoto akizaliwa. Kwanza mama anatakiwa apate chanjo, lakini mtoto pia akizaliwa anatakiwa apate chanjo ili asikutane na magonjwa mengine. Lakini kuna magonjwa hapa katikati mtoto anatakiwa atibiwe. Lakini vile vile mtoto anatakiwa alale sehemu safi. Kuna magonjwa yanayotokana na wadudu ambao wanatembea kama papasi, kunguni, sijui nini. Mtoto anatakiwa alale sehemu safi. Lakini pia mama anatakiwa awe mstari wa mbele kumlinda yule mtoto, kujua mtoto wako anacheza na nani, ili asiweze kukutana na ubakaji na ukatili wa aina nyingine yoyote. Kwa kufanya hivyo, watoto wetu tutawajenga katika mazingira mazuri na hatimaye tutakuja kuwa na kizazi kizuri, taifa zuri. Hatimaye tutakuwa na viongozi wazuri, wazazi wazuri, tutakuja kuwa na wachungaji, tutakuwa na madaktari na watu wengine.
Nikushukuru sana Susan.
Asante.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tunafika tamati ya kipengele cha JAHARA kutoka hapa Mlimani TV. Nikukumbushe tu mada yetu ilikuwa inasema uwekezaji katika elimu kwa watoto. Nilikuwa na mgeni wangu ambaye ni Susan Mdesa akitokea halmashauri ya jiji Ilala, ambaye pia ni mratibu wa masuala ya malezi na watoto. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Mlimani TV. Asante.